Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza.
Nilisha pia bora nijipongeze.
Aha, Zuchu kashafanya yake huko. Amepindua meza kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania kule. Right now anashika nambari 1 na nambari 2 anashika ALIKIBA. Amemtoa ALIKIBA kwenye ile namba yake moja aliyokuwepo kupitia ngoma yake ya Infidele aliyoiachia siku kama 4 hivi zilizopita. Ngoma fulani nzuri kweli kweli, lakini Zuchu sasa hivi ni msanii ambaye naweza kusema ni msanii tishio, sio tu kwa wasanii wa kike kutoka hapa East Africa, ni msanii tishio kwa wasanii wote kutoka hapa East Africa. Sasa wale ambao kidogo kamba zao wamezilegeza, ana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Huwezi amini ngoma ya Sukari amepromoti yeye mwenyewe bila kusaidiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Right now amekaa anajionea tu baada ya kumpa mtaji mkubwa wa subscribers, baada ya kumpa mtaji mkubwa wa followers, amemwachia sasa Zuchu atembee yeye mwenyewe kwa miguu yake yeye mwenyewe. Mtoto akishatoka kwenye ile stage ya kutambaa akaanza kutembea, basi it's better umwache atembee yeye mwenyewe. Na sasa hivi Zuchu ni msanii ambaye ana nguvu sana kutokea hapa East Africa. Nilishangazwa na kitendo cha kuwaweka watu mguu sawa, aliwafanya watu wakawa excited kuisubiria hii ngoma yake ya Sukari kutumia Instagram page yake tu. Alikuwa anawapost wale masta wale wa kike na kuandika caption fulani ambazo ziliwafanya watu waisubirie kwa hamu ngoma ya Sukari, na matokeo yake ndiyo haya. Kuna msemo mmoja Waswahili waliwahi kusema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Zuchu right now anaonyesha ubunifu wake wa kupromoti ngoma zake. Nipende kuchukua nafasi hii kuipongeza management yake, I mean meneja wake, tukiachana na Wasafi, lakini na kumpongeza pia yeye mwenyewe kwa ubunifu mkubwa ambao amekuwa akiutumia kupromote ngoma zake. Na hii ndio ngoma yake ya kwanza ambayo amepromote bila nguvu ya Diamond Platnumz au bila Diamond Platnumz kutumia nguvu kubwa, na amemfanya Diamond Platnumz awe proud na yeye. Right now ngoma hiyo huwezi amini ina zaidi ya views 687,000, inaelekea 700,000, na ni audio tu, sio video. Unaweza kuona sasa nguvu ya Zuchu ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapo, huku ukijaribu kuangalia anajikosha video ya Harmonize right now ina views 571,000, lakini ile ni video ya Harmonize. Unaweza kuona hapo imepitwa views na ngoma ya Zuchu Sukari, wakati ngoma ya Zuchu ile Sukari ni audio pekee, sio video, lakini inakimbilia views milioni 1. That's why nikawaambia kwamba Zuchu sasa hivi sio tu tishio kwa wasanii wenzake wa kike kutoka hapa East Africa, bali ni tishio kwa wasanii wote, yani ukijumlisha wote wanaume na wanawake, hasa hasa wasanii wale ambao kidogo walikuwa wamelegeza legeza kamba. Huyu mtoto right now ni tishio. Leo hii nimependa pia kuona ubunifu ambao ameutumia kuisambaza kazi yake ya Sukari izidi kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi na zaidi. Unajua, miongoni mwa watu ambao waga wanasambaza sana kazi za wasanii sasa nchini Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine kadha wa kadha ni hawa bodaboda pamoja na bajaji, watu wa bodaboda pamoja na bajaji. Leo alikuwa anagawa mafuta bure pale maeneo ya Sinza kwenye ile shell ya Big Bon, na uwezi amini amegawa zile USB flash drive kama 100 hivi kwa bajaji pamoja na bodaboda, na hizo flash zina hiyo ngoma yake mpya ya Sukari. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni hao bodaboda pamoja na bajaji watakapokuwa wanapita mtaani na watakapokuwa wanaipiga hiyo ngoma, basi watu wote waipate. Nimekwambia kwamba ni miongoni mwa watu ambao huwa wanasaidia sana kusambaza kazi za wasanii, japo wao wenyewe waga wafahamu kama wanasaidiaga kusambaza kazi za wasanii. Wao waga wanapiga tu ngoma ili mradi wanaipenda, lakini ndio hivyo anaisambaza na inawafikia watu wengi zaidi na zaidi na zaidi. So kwa kugawa hizo flash USB flash drive 100 yenye ngoma yake hiyo ya Sukari, au bodaboda wote kila watakapokuwa wanaenda wanaipiga hiyo ngoma, basi kila mtu lazima aipate. Alafu mtu akiipata ataenda kuitafuta, Au ataingia YouTube kuiangalia na vitu vingine kama hivyo. Ni ubunifu ambao ameutumia kuendelea kuisambaza ngoma yake ya Sukari au kuhakikisha ngoma yake ya Sukari inazidi kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi na zaidi. Ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa, ndio maana kwenye ule uchambuzi wangu wa kwanza kabisa nikamwambia kwamba Zuchu ni full package ya msanii na inabidi angaliwe kwa jicho la tatu kama sio jicho la sita. Huyu hapa Zuchu leo hii alivyotua pale kwenye ile shell ya Big Bone maeneo ya Sinza na kuwagawia bodaboda hizo flash 100 yenye ngoma yake hiyo ya Sukari. Kitu ambacho inabidi ukijue ni kwamba sasa hivi kwenye ile YouTube Trending Tab nchini Tanzania anakamata nambari 1, huku ALIKIBA akiwa nambari 2. Nambari 3 wanaendelea wengine wengine, huku Harmonize namuona akiwa nambari 4. Tazama hapa then ni tarudi.
Ricardo Perino Fernando Momo. Rudisha hapo. Endelea Momo, usiogope. Hawa wanatakiwa waishe.
Yaani mimi nimefurahi kuwa hapa nahisi kuliko watu wote. Babu, natakiwa kuja upande gani?
Niko hapa mjukuu wangu.
Sikuoni.
Niko, umenipita mama. Umenipita mjukuu wangu, niko hapa babu yako.
Aya, narudi.
Njoo, njoo, njoo binti yangu. Huyu ndiye mjukuu wangu mpya jamani.
Tele, hapo shuga sukari. Mnaijua?
Na leo DJ leta.
Kama mnaijua. Ananambia chombeza. Tena nikizidisha, ananambia koleza. Nikitaka kusitisha, ananambia ongeza. Japo imethibitishwa, ila itamkosha kama sionekani. Nikipata ni balaa, sugar sukari, sukari. Thank you so much.
Jamani, anko mjukuu wangu utawajazia watu watatu hapa pikipiki, lakini nimeambiwa una zawadi kwa watu watatu utakaowajazia na wengine watakaokuja nitakusaidia kumalizia zawadi zako kama ambavyo ipasavyo.
Sawa.
Kwa hiyo watu watatu wa kwanza, huu mfuko mnauona hapa umejaa flashi. Flashi hizi ni za nyimbo za Zuchu.
Kwa hiyo nadhani pikipiki na bajaji 100 zilizokuwepo hapa leo mtaondoka na flashi zenye nyimbo yangu mpya ya Sukari. Nataka tukipita mtaani tunaisikia Sukari tu. Nyimbo ni hiyo. Nyimbo gani? Thank you so much.
Asante sana. Karibu hapa mjukuu wangu. Wewe unahusika na nini? Unahusika na nini? Majaliwa. Majaliwa. Afande, naomba mnitolee huyu. Huyu hapo. Huyu mwenye kofia nyeusi huyo. Toa nje kabisa huyo. Huyo. Toa. Naomba mpatie flash. Asante sana, asante sana. Asante sana mjukuu wangu. Naomba taratibu kabisa umpeleke kwenye mwingine ule mwisho. Haya, mpe wa mwisho na walinzi wa Zuchu. Naomba mchukue Zuchu kumpeleka kwenye gari yake. Na nyinyi mliobakia msiogope. Hizi flash mimi nimekabidhiwa kuangalia. Asante sana.
Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.